Zangu wafanyabiashara, nataka niwaambie nia ya dhati ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kutaka kuboresha biashara nchini kwa makundi yote yanayojishughulisha na biashara, wafanyabiashara wadogo ambao ni nyie, wakati ambao pia wana maduka makubwa, lakini na wawekezaji wakubwa wenye viwanda. Na hapa leo nimetoka kwenye kiwanda Rafael C General nini Group, nimeona. Kwa hiyo tumeendelea kuweka mazingira hayo rafiki ya kufanya biashara hizo kwa makundi yote, ikiwemo na ngazi yetu. TARURA ni yenu ya jiji. Mmeshasikia kilio cha barabara, ni nyie sasa kuja hapa kutengeneza barabara za mitaa ambao watakuwa wanapita hawa wanafanya biashara zao na wateja wapite humu ndani na pembeni huku. Naona barabara lami imepigiwa chapuo zaidi. Sasa TARURA kwenye hilo fungu lenu muone namna mzuri, na hapa sasa mweke kipaumbele. Hili kundi ni kubwa, lazima lipate heshima yake. Piga lami kutoka pale, zungusha hapa eneo hili, eneo liwe smart, linafikika na eneo rafiki kwa kufanya biashara. Mbolea nimewaambia pale Uyole, ni kweli tuna shida ya mbolea. Mbolea sasa hivi upatikanaji wake umekuwa mgumu huko, lakini sisi Watanzania tumezoea kuitumia mbolea ya DAP na urea. Tunazo mbolea nyingine, hii DAP pamoja na urea ni mbolea ambayo tulikuwa tunaziagiza kutoka nje kwenye viwanda ambavyo kwa miaka miwili walikuwa wazalishi, wanazalisha sasa, lakini mahitaji ni makubwa mno. Mahitaji haya yamefanya kunyang'anyana sana pale kiwandani, lakini tumejaribu tumeweka hiyo oda na wizara inaendelea, imetoa kibali kwa waagizaji binafsi ili waagize mbolea nchini ili iweze kuwafikia wakulima kwenye maeneo yote. Hilo mtuachie, tunaendelea nalo, tutakapofika tutaileta kwenye maeneo yote.
Leo hii tuna furaha isiyo na kifani kwa mbinu bora zilizotumika katika kuwapanga wamachinga wa jiji la Mbeya katika maeneo yao yaliyo rasmi baada ya makubaliano ya pande zote mbili, yaani uongozi wa machinga na serikali. Ni matumaini yetu mbinu hizo zitatumika katika maeneo mengine ya nchi katika kuwapanga wamachinga bila kuleta taharuki. Kwa maelezo kwa walengwa wa zoezi hili, tunawashukuru na kuwapongeza uongozi wa mkoa na wilaya ya Mbeya kwa kazi wanayofanya katika kutekeleza jukumu hili la kupangwa kwa machinga.
Mimi nirudie tena, kwanza kuhakikishia kwamba uwekezaji wako utakuwa endelevu kwa sababu tutakulinda na tutahakikisha serikali wakati wote tunakutembelea kuona tatizo lako ni nini. Kwanza wizara yenyewe itatembelea sana, mkoa uko hapa hapa, wilaya iko hapa hapa, lakini Chama cha Mapinduzi ambacho kimetuagiza serikali kwamba lazima tuwalinde wawekezaji, tuwajengee mazingira mazuri wawekezaji na kuwahudumia kwa kuwatatulia matatizo yao. Hayo ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Kwa Chama cha Mapinduzi nacho patie nafasi ya kutembelea kuona kama je, hapati shida yoyote. Hapati shida yoyote ili aendelee kufanya vizuri.